Kabla hujafa, hakikisha kile chema ulichonacho umekitoa ili kiwe msaada kwa dunia. Marco Polo anatajwa kuwa ni mtu wa Ulaya wa kwanza kuigundua China, lakini kiukweli hapana. Walikuwepo watu wengine kutoka Ulaya kabla yake waliokuwa wamewahi kufika China. Lakini kwa nini Marco Polo atajwe namna hiyo? Ni kwa sababu alipofika China alikiandika kile alichokiona, na hivyo alikiweka wazi kwa watu wa Ulaya. Hivyo mchango wake mkubwa unaonekana katika kuandika kile alichokiona. Marco Polo ni miongoni mwa watu waliopata kuwa maarufu sana hapa duniani. Kimsingi alizaliwa mwaka 1254 kule Venetia, Italia. Aliandika kitabu chake kinachoitwa The Travels of Marco Polo. Ndicho kitabu ambacho kimemfanya atambulike sana ulimwenguni. Sasa wakati akiwa tayari ni mgonjwa wa kufa katika kitanda chake, watu wake walimkaribia ili awathibitishie ukweli wa yale aliyoyagundua na kuyaandika kutokana na safari zake. Marco Polo aliwaambia kuwa niliyoyaandika ni ya kweli na ni nusu tu ya yale yote niliyoyaona. Hivyo kumbe Marco Polo aliona mengi, lakini hakuandika yote, aliandika nusu tu ya yote hayo. Kitu gani cha muhimu cha kuchukua kutoka kwa Marco Polo? Ni kuwa Marco Polo alihakikisha anaacha msaada kwa dunia. Watu ambao walikuja baadaye waliweza kuifahamu China kupitia ugunduzi wake na uandishi wake. Hakikisha kabla hujafa kile chema ulichonacho unakitoa kuwa msaada kwa dunia. Kumbuka, makaburini ndipo ulipo utajiri mkuu. Watu wengi wenye uwezo mkubwa, masuluhisho makuu, akili nyingi, watu waliokuwa na mipango makini ya kufanya mapinduzi makubwa, watu waliokuwa na mbinu kubwa na watu mbalimbali wamekufa na mipango yao imekufa. Kabla hujafa, hakikisha kile ulichonacho unakitoa kiwe msaada kwa dunia. Hebu fikiria, watu wamekufa, ujuzi wao umekufa, maarifa yao yamekufa, kila kitu walichokuwa nacho kimekufa. Ina maana gani? Haina maana kabisa. Kwa kuwa kila siku watu wanakufa, hakikisha kile ulichonacho unakitoa kuwa msaada kwa dunia. Myles Munroe anasema kwamba hakuna haja ya kufa ukiwa mzee sana, unahitaji kufa ukiwa tupu, yani empty. Yani maana yake unakufa ukiwa umetoa chote ulichonacho, unakufa ukiwa tupu, haudaiwi na chochote na yeyote, wala Mungu hakudai. Barack Obama katika spichi yake moja maarufu amewahi kusema, kila mmoja wetu anacho kitu cha pekee ndani yake. Kila mtu anacho kitu cha kutoa. Ni jukumu la mtu kukigundua, kisha kukikuza na kukitumia kilete manufaa kwa wengi. Hakikisha unagundua kile kilichopo ndani yako, unakikuza na unahakikisha kinaacha msaada na kinaacha suluhisho kwa hii dunia. Kama wewe ni kiongozi, kabla hujafa tengeneza viongozi wengi. Kama una ujuzi, hebu utoe ujuzi kwa wengi waujue. Kama usilinge na wala usilingie kile Mungu alichokupatia, tafadhali kitumie kama ilivyokusudiwa. Kumbuka, leo waweza kuwepo, lakini kesho usiwepo. Hebu hakikisha nafasi uipatayo leo unaitumia kwa ukamilifu. Itumie kwa ukamilifu katika kutenda na kuenenda. Usibakize chochote, usibakize kiporo. Kile ulichoamua kufanya kifanye kwa moyo, ukamilifu, nguvu na uwezo wote. Unachomtendea mtu Mtendee kwa moyo, kwa ukamilifu kabisa. Hakikisha chema hicho unakitenda kwa ukamilifu, na kama ni maarifa unatoa, yatoe yote, usihofu kwamba utazidiwa kwa kutoa. Hapana, hautazidiwa. Kila mmoja na nafasi yake. Toa mchango wako leo. Lakini kibaya zaidi ni kuwa watu wengi leo wanataka kulipwa, ni wabinafsi. Hawako tayari kukitoa kile Mungu alichowabariki. Hawako tayari kutoa zawadi Mungu aliyoiweka ndani yao ili iwe msaada kwa wengine. Matokeo yake ni kuwa wanatulia na watu wengi wanakufa, wanaangamia kwa sababu wao wametulia. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba wanapokufa wanakufa navyo, dunia inabaki ikitaabika. Hakikisha kile ulicho nacho unakitoa kiwe msaada kwa dunia. Basi tusiogope wala tusihofu. Iwapo zamu ni yetu, ni wajibu wetu kuitumia kwa ukamilifu ili kumtukuza Mungu na kumsaidia mwanadamu anayetaabika na kuteseka. Kumbuka tu kuwa dunia haitakukumbuka kwa maarifa na uwezo mkubwa uliokuwa nao kisha ukatulia nao moyoni mwako, bali itakukumbuka kwa kile ulichokitoa kikawasaidia na kuleta manufaa. Sio yale mengi uliyoyajua wala uzoefu mpana ulioupata katika maisha yako, bali ni kile ulichokitoa kikausaidia ulimwengu ndicho kitakuwa na manufaa. Hakikisha unatoa, hakikisha unaacha mchango, contribution yako inaonekana. Mungu anasema, paza sauti yako usinyamaze. Naam, wewe uliye katika zamu, tenda kwa ukamilifu, tenda kwa uaminifu, kwa bidii, kwa moyo. Hakikisha unatenda ili umpendeze Mungu. Kumbuka tu kuwa mbingu zinakutazama na wanadamu wanakusubiri. Basi wewe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu ni Mungu aliyekuchagua. Songa mbele, utimize sehemu yako, kisha uende. Usizubae, amka, tenda kwa ukamilifu sehemu yako, usinyamaze. Martin Luther King Jr. aliwahi kusema, maisha yetu yanaanza kukoma siku ile ambayo tunakaa kimya juu ya vitu vyenye maana. Yaani pale ambapo tunaweza kusema ili watu wapone, tunachagua kukaa kimya. Hapo maisha yetu yanaanza kukoma. Hebu fikiria, ikitokea ukafa kesho, dunia itapata pengo gani kwa kupungukiwa na wewe? Au pengine kuna watu utakaokuwa umewaacha ambao kwa kutoka kwako dunia itataabika. Hebu hakikisha kile ulichonacho unakisambaza, kile chema, ili kiwe msaada kwa wengi, kiwe na mwendelezo hata baada yako. Kama usihangaike na watu wakufanyie nini, hebu angalia na pambana kuona utafanya nini kwa ajili ya wengine, utafanya nini kwa ajili ya dunia. Amka. Andrew Carnegie ni mtu ambaye kisa chake kinanifurahisha sana na nakipenda sana. Siku zote katika maisha yake aliamini kuwa honesty is the best policy. Uaminifu ni sera bora sana. Aliishi kwa uaminifu na kwa kutoa. Alikuwa anaamini kwamba 1/3 ya maisha yake itatumika kutafuta elimu yote anayoihitaji. 1/3 nyingine kwa ajili ya kutafuta pesa kwa namna zote itakavyowezekana. Lakini 1/3 nyingine ni kutoa na kuchangia. Na kweli katika utajiri wake wote, miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa wajenzi wa Amerika, Marekani ya sasa, ni Andrew Carnegie. Alitumia 90% ya utajiri wake wote kutoa, Kusaidia matendo ya huruma. Alianzisha public libraries katika nchi tofauti tofauti. Alifanya mambo makubwa, alijitoa. Hebu usiishie tu kusema tena, na uwe kielelezo. Amka, usilale. Hakikisha kile ulicho nacho unakitoa kiwe msaada kwa dunia. Mtume Paulo akiwa amekitoa kile alichonacho, anahitimisha kwa kusema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na baada ya hapo anangojea kifo chake. Hebu hakikisha hata kama ni usiku na mchana, kwa jasho na kwa damu, unaacha msaada kwa hii dunia. Mbingu zinapokutazama zinaona umefanya kazi. Hakikisha unasimama, paza sauti yako, usinyamaze. Paza sauti yako, usinyamaze. Mungu akubariki. Hii ni AWuuTV. Uwe na wakati mwema. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pia na kushare kwa wengine. Wabarikiwe zaidi. Uwe na wakati mwema.